Salaam Bwana Paul Makonda amesema kuanzia tarehe 25 ya mwezi wa tatu mwaka huu ofisi ya mkoa itaanza kupulizia dawa maeneo mbalimbali ya jiji ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya Corona. Yannick Albert na taarifa zaidi.
Kiongozi huyo amesema hayo katika uwanja wa ndege jijini Dar es Salaam alipofanya ziara na kujionea hali ilivyo.
Wafanyabiashara, hamumkomoi mtu serikalini kwa kutokufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, bali mnahatarisha maisha yenu wenyewe kwa kutokutii maelekezo ya Wizara ya Afya. Ni muhimu tukatii. Kutii ni pamoja na kuhakikisha vitendea kazi vyote ulivyoambiwa, sanitizer, unakinga mdomo wako, hata ukiwa na kikohozi namna ya kukohoa sio huku unakohoa ukiwa umeweka kiwiko chako.
Nao chama cha madereva wanaosafirisha magari kutoka bandarini kwenda nchi jirani wamewaomba wenye magari kwenda kupokea magari yao mpakani kupitia mawakala wa forodha kuepusha urasimu ulioongezwa na kuvuka upande wa pili, huku wamiliki wa mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani wakiahidi kuzingatia taratibu za usalama.
Hii bandari inaleta meli kila siku na inamwaga mizigo. Sasa bila kuipeleka mpakani, ina maana tutakosa hata pa kushushia mizigo, kwa sababu wanaopeleka mipakani ni vijana wa association yetu. Nilikuwa niwe na maelekezo kidogo juu ya usalama wao.
Lakini sisi wa mabasi tumechukua hatua kwamba tuna ndoo za kunawia, tuna vitakasa mikono tumeweka ndani ya mabasi. Tunachukua hatua.
Kwa upande wao, chama cha madaktari nchini wamesema tayari kimeanza kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo kuandaa vipeperushi vya kutoa elimu ya namna ya kujikinga na ugonjwa huo.
Tumeelimishwa kwamba tujitahidi kutekeleza tulioelekezwa, kwa maana ya changamoto ya ugonjwa wa Corona tunaujua, lakini tumeambiwa kwanza kabisa ni kujitahidi kujikinga. Taratibu za kujikinga ziko nyingi, wamezielezea. Moja wapo ni kuhakikisha muda wote unanawa mikono.
Ielekeza kwenda kuwaelimisha watumishi wa sekta ya afya kwenye huduma za afya za msingi, yaani tunaangalia zahanati na vituo vya afya kuweza kuwapelekea ujumbe. Kwa tuna timu ya madaktari pamoja na madaktari wanafunzi kupitia chama chao cha wanafunzi.
Kuhusu changamoto ya wanaoingia nchini kutoka nchi zenye waathirika kujitenga kwa siku 14, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Mheshimiwa Ummy Mwalimu amewaeleza wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa kubainisha hoteli na sehemu ambazo wasafiri wengi watamudu gharama. Toka ndani ya kituo cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani jijini Dar es Salaam, Yannick Albert, ITV.